Waswahili na kuiteni, huku kuna jambo zito kweli kweli ambalo amelizungumza mzee wa upako. Hili jambo limenifanya nikumbuke enzi za Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa akiupinga zaidi udini, lakini pia vile vile na ukabila. Sasa tunafahamu hivi karibuni kanisa la Gwajima limefungiwa, na hili limemfanya yeye kuzungumza maneno haya ambayo yamezua gumzo huko mitandaoni, watu wengi wakitafsiri kama udini, lakini wengine wakimpa kongole kwa kuzungumza mambo ambayo ni sahihi kabisa. Sasa tumsikilize, halafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai mimi na ninyi Waswahili wenzangu juu ya hili. Je, ni udini kweli ama la?
Ndio nataka niongee na serikali. Serikali isitufunge fungie makanisa huko. Mbona Katoliki wafungagi jamani? Mnatudhalilisha. Mbona mfungi Katoliki? Nimesikia juzi Katoliki wametoa waraka mzito, wameamuru muachilie wafungwa si nini na nini. Mbona mwafunga makanisa yao? Kina Bangoza sio wanasema maneno makali, mbona mfungi? Mimi sitetei mambo ya Gwajima, wenyewe wanajuana na masisimu yao huko. Lakini kufunga funga makanisa si jambo zuri. Sasa kufunga kanisa Jumapili watoto wakasali wapi Sunday school? Wamekosa nini? Wewe dini na mzee upako. Benyewe endeni kusali, kimzee upako tunamhitaji.
Bila shaka tumesikiliza vizuri kwa ukaribu zaidi alichokuwa akizungumza mzee wa upako kuhusiana na swala zima la Gwajima kufungiwa kanisa lake, huku akisisitiza kwamba yeye hayuko upande wa Gwajima, lakini yeye yuko katika upande wa haki, kwamba swala zima la kufungiwa makanisa pengine na yale ambayo waraka ambao wanautoa kanisa la Katoliki basi pia na wao wangefungiwa. Lakini si kwamba makanisa haya ambayo ni ya Kipentekosti akitafsiri kwamba yanaonewa, kama huyo amefungiwa basi ni swala la kuonewa, kwa sababu labda pengine wangelifanya hivyo hata kwa makanisa ya Katoliki na makanisa mengine makubwa kama KKT na nini. Sasa hili jambo jamani, mimi nimelitazama kwa namna fulani na kuona kwamba lina ukakasi kwa namna fulani. La sasa nimewaleteeni ninyi wa Tanzania na Waswahili wenzangu kulijadili hili kwa undani. Ni sahihi alichokizungumza kwamba kanisa kufungiwa si sahihi? Kama mnamtaka Gwajima basi mumfuate Gwajima, mumchukue na mumpeleke huko kuwajibika kama kwa makosa ama kwa nini, lakini si kufungia kanisa la Mungu ambalo kanisa hilo wanasali Waswahili wenzetu wa Tanzania wanasali humo ndani, na wala si kwa ajili ya Gwajima peke yake. Ndivyo ambavyo alivyomaanisha mzee wa upako. Mimi kwa upande wangu jamani, sina neno la kutia hapo, japo kuna mengi yanazungumziwa, lakini hili niliachie kwa Watanzania kwamba ninyi sasa ndio mtie comment hapo chini kwamba ni sahihi kufungiwa kanisa la Gwajima ama si sahihi, nini kifanyike? Ninyi Waswahili wenzangu ndio mna majibu yote. Nimewapeni nyundo na nimewapeni funguo kufungua, lakini pia vile vile nimewapeni daftari kuandika. Andikeni comments zenu hapo chini jamani kuhusiana na hili, lipi ni sahihi aliyozungumza mzee wa upako ama linalofanyika kufungwa kwa kanisa la Gwajima ni sahihi? Kwa hiyo majibu yote nawaachieni ninyi jamani. Mimi si neno hapa Mswahili na kwa hiyo ili uendelee kupata habari zetu zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia vile vile kushare habari zetu ziwafikie mbali, zifike mbali zaidi na ziwafikie watu wengi zaidi.